Awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutusaidia sisi kufika siku hii salama. Nafikiri mnakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi tulitegemea kukutana na kulitokea mvua kubwa iliyonyesha siku ya Jumamosi kusababisha baadhi ya maeneo ya mji wetu wa Bukoba kupatwa na mafuriko. Kwa hiyo tukaahirisha tukio ambalo tulitegemea kulifanya siku ya Jumamosi. Leo hii tumekutana kwenye kata hii ya Kitendagulo, kuna jambo linaendelea. Barabara hii ambayo tumekuja nayo nadhani mmeona jinsi ambavyo imekaa. Ni barabara ambayo kidogo sio rafiki, lakini wananchi wa kata hii ya Kitendagulo hasa mtaa huu wa Busimbe B wameamua kuendelea na kuichonga barabara hii. Baadhi ya wananchi wamejitolea maeneo yao, mashamba yao wameyatenga, lakini wamejitolea kwa nguvu kukutana, kuchanga pesa zao kwa ajili ya kuchonga barabara hii iweze kwenda kuunganisha kata ya Kitendagulo na kata ya Bakoba. Sasa sisi kama umoja wa vijana, moja ya mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ni pamoja na haya matukio ya kijamii, kuonyesha kwamba sisi tuko karibu na jamii yetu, lakini tuko pamoja na jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo leo hii tumekutana hapa, tukio letu ni moja tu, kuungana na wananchi wenzetu pale wa kata hii ya Kitendagulo, hususan mtaa wa Busimbe, kwa ajili ya kushirikiana nao katika kuchonga barabara hii, lakini kile kidogo ambacho sisi kama umoja wa vijana tutakuwa nacho kwa ajili ya kuwawezesha watu wanaopasua mawe na kung'oa visiki, tutawachia wananchi wetu wa mtaa huu wa Busimbe B kata ya Kitendagulo kwa ajili ya kuunga mkono juhudi hizi na kuwasaidia wananchi wetu kuweza kuendelea kutatua kero ndogo ndogo ambazo zinapatikana kwenye maeneo yao. Sambamba na viongozi wa umoja wa vijana, tumeambatana na katibu wa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, ndugu yetu Injinia Pasaka Bakari.
B kwa kuwa na wazo la kuamua wao wenyewe kujifungulia barabara. Nirudie tena maneno yangu haya. Hiki kitendo mlichokianzisha ni kizuri sana na kina manufaa baadaye, kwa sababu barabara kama haipitiki haitambuliki serikalini kule. Kwa hiyo itakiwa muifungue, TARURA waje waione, waisajili na baadaye ianze kuingia kwenye mfumo wa kutengewa bajeti kwa ajili ya utengenezaji zaidi. Sasa nitumie fursa hii kuwapongeza mno. Lakini nikiri kabisa, nimeona pamoja na juhudi tulizozifanya kupitia uongozi wetu wa vijana wa CCM tukiongozwa na mwenyekiti wetu Kaka Jimmy hapa, nimeona bado kuna haja pia kwa baadaye kuiangalia hii barabara, kuongeza nguvu zaidi kwa ajili ya kuiboresha zaidi ili wananchi muweze kupita. Na mimi hili nimelibeba, nitalipeleka kwa mheshimiwa mbunge kama nilivyoliona. Lakini vile vile nitalipeleka pia kwenye baraza la madiwani ili waangalie namna ya kuikumbuka hii barabara. Pamoja na yote, lazima juhudi nyingine kubwa iongezeke kwa ajili ya kuisogeza hivi. Sasa yote tumeona ni kwa sababu ya mwanzo wenu, lakini ni kwa sababu ya umoja wa CCM wa vijana. Na hawa ndio vijana inatakiwa tuendelee kuwaunga mkono. Wanaoona na wanakuja kushiriki kutatua changamoto zilizopo kwa nani? Kwa wananchi. Basi kwa hayo machache nimekuja hapa kumwakilisha mheshimiwa mbunge ambaye naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Advocate Stephen Ujoka Byabato. Kwa sababu tumepata hii taarifa kwa ghafla, tukawa tumewasiliana kidogo na mheshimiwa mbunge, akasema kwa kuanzia atachangia shilingi 100,000 ili yule anayetoa visiki na anayetoa visiki kwenye barabara aendelee kufanya kazi hiyo. Lakini mwanzoni kama nilivyowaambia, nimesema nimeona changamoto, nimezichukua na nitazipeleka. Na ninaamini zitafanyiwa kazi. Hata kama sio leo, hata kama sio kesho, itafanyiwa kazi. Kwa sababu ninaamini pia nyie wananchi mtampa kura mheshimiwa mbunge, na alishasema Mungu akimjalia akiwa hai 2025 atagombea tena. Kwa hata kama tusipoifanyia kazi sasa hivi, ninaamini kuanzia 25 26 itafanyiwa kazi na mtapita vizuri.